Hata makombo nitachukua. Hata mbwa anakulaga makombo yanayoanguka kwa meza ya bwana wake. As I finish, the Bible says, Yesu akamwambia, nenda, mtoto wako amepona. Kumbuka, this woman is not a Jew. She does not know when she will see Jesus again. Lakini hakupata the experience ya kuguswa na Yesu muujiza ufanyike. Hakupata the experience ya kuona Yesu akitembea juu ya maji. All she got was a word. Sometimes all I come to look for in the house of God is a word. Ninaweza kuwa maisha yangu ijabadilika after the sermon is ended, but I thank God for the word. Inaweza kuwa nothing has changed after the service has ended, but I will proceed to a promise. Yesu akamwambia, nenda maana mtoto wako amepona. The Bible says every step she took, alipofika nyumbani akapata mtoto amepona. Whenever we come into the house of God, chukua neno la Mungu, acha kuchukua maneno. Maneno haitakusaidia kitu, haitabadilisha maisha yako. Lakini mwambie Bwana, I am only here for a word ambayo by the time I get home, vitu zitakuwa zimebadilika. By the time I get to where I am going to, muujiza wangu ukuwe unaningoja. I am here to speak to somebody today that let God do something in your life. By the time you get home, by the time you get to the end of this year, utasema kweli Mungu alinifanyia muujiza ndani ya maisha yangu. Mungu akubariki. Amen.